Yeah.
Wacha as waki sitaki perform kabla sound ijakuwa vizuri.
Aha.
Wall up, wall up, wall up, wall up, wall up. Yeah, tunataka wakati uta perform sound itakuwa mzuri, so ikishatengenezwa ndo uta perform, sawa? Yes, so but before that, yani wacha tuongee about the new song kwanza. Umesema Tuheshimu Ndoa. Ehe.
Okay, kabla ya kuheshimu ndoa, kuna pia ngoma mpya kuna ngoma nyingine ilifanya pawali inaitwa Inauma na pia but pia nimefanya na mtu wangu anaitwa By the By This.
Inauma. Yes.
Yeah.
So tuambie, haya basi tuambie kwanza juu ya Inauma, juu imekuwa long sana sisi kuja hapa 10 over 10. Yeah.
Okay, unajua vitu ambavyo inauma ni mingi sana una.
Yeah.
Unapata kama landlord akifunga mlango inauma, lakini unaona?
Ehe. Itabidi umezoea. Yeah.
Na vitu mingi sana watu wakiongea mambo yake kuhusu pia inauma, lakini tumezoea.
Itabidi umezoea. Yeah. So hiyo song vile uliandika yani, na all songs umefanya, hata ile collaboration ulifanya, Wakenya wanakupenda, unaona hapa na wao. Si mnampenda? Wapi kelele yake basi? Yeah. So hiyo vile watu wamekureceive vizuri sana, na pia hata wewe vile tu nilikuwa nauliza Gwash, uko very passionate about kusaidia watu na song zako zote lazima zikuwe na message. So ungependa kuambia aje wasanii wengine who are also writing songs saizi, advice yako kwao ingekuwa nini? Juu wewe umekuwa tu simple vile tunasema simple boy.
Okay, mimi ni simple, naandika vitu simple, unaona?
Yeah.
So wasanii wanafaa waandike ngoma ambazo zinafunza jamii. Ndio najua kuna rap pia, kuna ngoma za rap, lakini time pia inafaa pia tukue serious na muziki pia.
So kuna different things. So your latest song umesema Tuheshimu Ndoa. Nini ilifanya haswa uandike hiyo song? Ni story ulisikia, ni kitu ulipitia?
Ni story inafanyika kwa nje pia, haswa pia kifamilia yangu pia unaona. So unapata ndoa siku hizi inavunjika sana. Juu unapata mtu ako na pesa zaidi ya mwingine, unaona. So unapata ai, mimi niko na pesa mingi hata huyu mpenzi wangu simtaki, acha ni
Utoke. Yeah.
So inabidi sana ndoa sasa inavunjika.
So unaambia wasee si mambo ya pesa, ni mambo ya mapenzi.
Yaani upendo.
Yeah.
Upendo.
Yeah, love.
Love.
Ati what? Sema love. Na nikuulize, tangu anze sawa. Tangu anze hizi song zote yani umezitoa, sijui kama umepata shida kama wasichana wanakusumbua sumbua pale kwenye DM.
Oh my God.
Kama hapo unasikia yeah. Hiyo design, yeah. Kumeenda vipi?
Sijui alipaka warembo wakue, but mimi ndo ta choose the best.
Uta choose the best.
The best one.
So bado huja choose.
Bado.
So bado una wakagua.
Bwana wakagua pole pole.
Pole pole.
Yeah.
All right, I like it. I like it. I like it. Yes.
So mpangilio pia ziko mingi pia. Hata nataka pia uungane na mimi. Juu already pia nishaandisha vijana tuache miraa. So kama pia unaweza ingilia na viongozi pia wakuje, hata kimu pia Rais Uhuru Kenyatta pia kuje, tuelimishe vijana waache mihadarati.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Hapo sawa. All right. So nataka vile ulikuwa umepanga set yako, nataka tuanze from the top saizi yani. Are you guys ready for Simple Boy? Are you ready for Simple Boy? All right, make some noise, DJ, drop that beat.